Hello, hii ni asubuhi njema tena, hapa ni shambani, live kutoka shambani, na ni siku ambayo bado jua halijatoka, na nikiwa tayari nimekaa hapa kwa ajili ya kufanya tathmini ya kazi ya jana na kujiandaa upya vizuri zaidi kwa siku ya leo. Hapa ni Bukoba, hii ni kata Katerero. Tupo kata Katerero na hii inapatikana Bukoba, halmashauri ya Bukoba, mkoani Kagera. Na hapa hichi kiti na nilichokalia na kiona kiti cha asili ambacho kimetengenezwa na ngozi ya ng'ombe. Kama unavyoona hii ni ngozi ya ng'ombe, na huko chini kabisa kuna mto unapita huko mwaka mzima ukauki. Kwa asili anasema mto huu una historia kubwa na una maji mengi ambayo muda wote yanatoka kwenye mawe. Ni mpaka chanzo cha mto kile ni cha kufurahisha sana. Upande ule wa pili, kwa shamba letu ipo jirani kabisa, linapakana na mto kwa upande wa pili. Na upande huu mwingine kama unavyoona, hii tayari ni shamba ambalo tushaanza kulima, na hapa tumejikoki, tuko na timu kule upande mwingine, na kazi inaendelea ya kuweka mbolea na kuendelea kupanda, kwa sababu huku tuna neema ya mvua. Hilo ni jambo pekee ambalo pengine kwa mkoa huu wa Kagera ni jambo la kujivunia. Kuna jambo dogo nitaka share nawe kidogo. Mimi naitwa, kwa wale ambao ni wageni katika channel yetu ya YouTube, mimi naitwa Dr. Mdashiru Nur Ibrahim, ni daktari mstaafu. Niseme mstaafu kwa sababu nikiwa na umri wa miaka kama 36 hivi niliamua kuachana na kazi ya kuajiriwa kama daktari na kuamua kuingia katika kilimo 100%. Hiyo ilikuwa ni Novemba 2017, maamuzi ambayo sikuwahi kujutia kamwe. Na kwa ushuhuda wangu naona vijana wengi ambao baada ya kumaliza vyuo wa mara nyingi wanafikiria zile white collar jobs, zile kazi ambazo muda wote utavalia nguo nyeupe tuseme, ama nguo zile smart sana na tai na nini. Na wengi wanaomaliza vyuo au mashule ngazi ya labda ya cheti ama diploma ama ngazi yote ile, wengi wamekuwa hawapendi zile kazi za kuchafuka kidogo kama kazi za kilimo. Kilimo si kuchafuka kiasi hiko, kwa sababu unatuona kama mimi si kama vile mchafu sana vile, angalau niko smart kidogo hivyo. Sasa wengi wanasema hizi kazi za kilimo ni kazi za watu wasiosoma, ni kazi za watu wachafu, ni kazi za watu waliopitwa na wakati, ni kazi za wazee, ni kazi za mtu ambaye ameshindwa maisha. Mimi nilifanya kinyume kidogo mwaka 2017 kwa sababu badala ya kukaa mijini niliamua kwenda kukaa vijijini, na badala ya kukaa ofisini niliamua kwenda shambani na kuishi maisha kabisa kawaida, maisha asili, kwa sababu mimi chimbuko langu nimetokea kwenye familia za wakulima, na siku zote nikiwa naishi nilikuwa nakumbuka babangu na namna ambavyo aliweza kutulea sisi na kutusomesha kwa kutumia pesa alopata kutokana na kuuza mifugo na kuuza mazao yake shambani. Kwa hiyo kila siku nikiwa kule mashuleni nilikuwa nikifanya kazi nilikuwa ikinikumbusha mambo mengi, na kamwe babangu hakukosa pesa hata ya matumizi, kwa sababu niliona kama kuna wafanyakazi wengine wako maofisini, lakini kuna wakati ambapo anakosa hata pesa ya kula. Mimi pia ilinikuta kwa sababu kuna wakati ambapo pesa ya mshahara ilikuwa ikiisha hata tarehe 15 hivi tayari pesa yote ya mshahara imekwisha na naanza kusaga meno. Lakini babangu ilikuwa kidogo tofauti, alikuwa mkulima na alikuwa anaishi maisha ya kawaida, lakini sikuwahi kuona hata siku moja kwamba ameishiwa pesa, na niliona siku zote anatupa pesa ya matumizi, anatupeleka shule, na hiyo jambo linishangaza miaka yote hii nikiwa nafanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa na udadisi mwingi sana, nikaamua kufanya biashara nyingine, lakini mwishowe maamuzi yakaniambia, instinct zikaniambia kwamba kwa nini usirudi kule kwa baba yako ambapo kitu alichokuwa anafanya baba watu katika asili yangu mimi ni wakulima. Na babu alikuwa ni tajiri, babu yangu kupitia kilimo of course. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na pesa kwa sababu ya kilimo tu yani, na hakuwa msomi sana kiasi hiko.
Nimekuwa nikijifunza sana elimu ya mtaani kwa sababu unajua ni ngumu sana kutoka kwenye elimu ile ya mashuleni na ambayo tumetegemea kuishi na namna tunavyoishi kule vyuoni. Kawaida tunabadilisha, tunaambiwa mambo mengi sana. Isitoshe tunaandaliwa kuishi maisha ya anasa, kwa sababu ukiwa chuoni maisha yako hata kama umetokea kijijini unataka kuwa kama vile mtoto ambaye ametokea mjini. Lakini uhalisia ni kwamba mwisho wa siku tunatakiwa kurejea huku. Kwa hiyo asili huwezi kuikwepa. Mimi nimerudi kwenye asili na enjoy. Of course ni kama kuna kipindi ambapo nafanya kazi niliweza kupata mazingira bora zaidi ya kazi. Kuna kipindi ambapo nilifanya shirika moja hivi la kimataifa ambapo walikuwa wao wanakulipa kwa standards za kimataifa. Walikuwa wakinilipa standards za kimataifa, na kuna wakati ambapo nilikuwa nalala 5 star hotel. Nikupe kisa kimoja, rafiki yangu. Siku moja tumefika hiyo 5 star hotel mojawapo, nikamwita rafiki yangu, nilimuuliza hivi, hii hoteli tulofikia sisi, tulikuwa ni rafiki yangu tulikuwa tunafanya naye kazi, kwa hiyo nilimwambia hii hoteli tulofikia sisi, unaweza mwenyewe peke yako ukaja kama wewe ukalipia pesa na ukalala kwenye hii hoteli. Rafiki yangu aliniambia hapana, huwezi. Yani kama yeye kwa kipato chetu kipindi hiko, hata pamoja na ule mshahara wetu, tusingeweza kuamua si wenyewe kujilipia si hoteli zile za ambayo tumefikia. Ilikuwa ni jioni moja hivi kama story. Nikamwambia unaona haya maisha tunaishi, of course tunasafiri kwa ndege kila mahali tunapokwenda, tunafanyiwa booking, tunalipiwa hoteli ambayo ni nyota 5 katika miji mikubwa. Tunaishi katika maisha, kwa ukitazama kwa haraka haraka ni maisha ambayo yatakudanganya, ni maisha mazuri kwa wakati huo. Nikamwambia haya maisha tunadanganywa. Baada ya muda, mkataba wetu ulikuwa ni ufaa uwe wa miaka 5 katika hiyo kazi. Nikamwambia baada ya muda hakika tutarudi maisha yetu yale yale asili. Kama ni usafiri wa gari, tutarudi kwenye usafiri wa gari kwa sababu hatuna kipato cha uhakika. Nilimwambia wazi kwamba baada ya mkataba wetu kuisha, tutaanza kulala guest house ambazo za shilingi 5,000 ama 10,000. Nilikuwa namwambia ukweli kabisa kwa sababu hatukuwa na hakika baada ya kazi ile tungeweza kumudu tena gharama na sisi wenyewe kutoka wenyewe na kwenda kujilipia hoteli ya namna ile ama kusafiri na ndege kila tutapokwenda na kuishi maisha ya namna ile. Nikamwambia maisha, nilimwambia maisha haya ni ya muda. Kuna somo katika story hii. Kuna watu wengi ambapo wakati wanafanya kazi, of course wanapumbazika na mazingira ya kazi. Kuna mtu anatembelea na gari ofisi, gari ofisi inamwekea mafuta na driver kumwendesha, anakaa nyumba nzuri. Of course mtu kama ukiwa hivyo unaweza ukajisahau kabisa. Kuna wakati ambapo unahisi kama tayari kila kitu tayari, lakini uhalisia wa maisha yako utakuja pale ambapo utafukuzwa kazi. Uhalisia wa maisha yako utakuja pale ambapo utafika mahali ambapo umestaafu, utafika mahali ambapo utaacha kazi, utafika mahali ambapo na mbaya zaidi kazi ile huwezi kurithisha. Huwezi kuirithisha mtoto, huwezi kurithisha kizazi chako. Kwa hiyo nilifika hatua nikasema haya maisha ni ya muda. Kwa hiyo nikaanza kujiuliza, nikamwambia rafiki yangu, sasa inabidi tufanyeje? Kiufupi ilibidi tufikirie namna ya kutengeneza vyanzo vingine vya mapato pamoja na kazi. Sisemi uache kazi, lakini sisemi kabisa uache kazi, lakini ni vizuri ukawa na chanzo mbadala cha mapato ambapo hata baada ya kazi hiyo ikikuisha utaweza kuishi vizuri na utaweza kuishi maisha yale ambayo ni standard. Kwa hiyo ni kama nikizungumzia hii historia, nafikiri inaweza kukusaidia wewe kwa sasa hivi kufanya maamuzi. Kwa hiyo mwaka ule ili kila wakati niliamua kwamba nilifikiria kwamba okay, sasa imefika muda ambapo wa kuanza kujitengenezea streams nyingine, namna nyingine ya kuanza kutengeneza pesa, na kilimo ilikuwa ni option. Kwa hiyo nikaamua kuingia kwenye kilimo. Hiyo ni historia fupi kuhusiana na maisha yangu na namna nilivyoamua kuingia kwenye kilimo. Na kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, waweza kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube kwa jina la AJE Farms, ili pengine uweze kuona ushuhuda wangu, na naamini kwa namna moja au nyingine ushuhuda wangu utakusaidia katika kufanya maamuzi yako, na hakika utakuwa umenisupport pia kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Mimi sitaki malipo kutoka kwako. Hii nasema maisha yangu binafsi, ambapo naamini kuna wengine wanaweza kupitia maisha ya namna hiyo, au pengine kuna sasa hivi watu ambao wanaishi maisha ya sasa hivi ya namna hiyo, lakini pengine usipopata mtu wa kuambia hem, tazama upande wa pili, Huenda ukapumbazika mpaka unafika umri wa kustaafu, kuja kuangalia it's too late, kuja kutizama kuanza kutengeneza streams nyingine za income itakuwa too late, kwa sababu utakuwa unasema umefika mahali ambapo unagundua kumbe hili kazi nilikuwa nafanya ilikuwa ya muda. Kumbe siwezi kuishi maisha haya ambayo nilikuwa kazini naishi hivi, lakini kumbe nikiwa mwenyewe peke yangu siwezi kuishi hivi. Sasa hivi mimi hapa naishi maisha ya kawaida kabisa, na kama hapa niko shambani, nikuonyesha kiti nilichokalia, kiti cha kawaida kabisa, lakini na enjoy kwa sababu naamini natengeneza maisha yangu mwenyewe binafsi, lakini natengeneza maisha ya kizazi changu mimi, kwa sababu naamini baada ya hapa naweza nikastaafu kazi yangu mwenyewe na nikaamua kumwachia kampuni hii ama shughuli hizi mtoto wangu au watoto wangu, na wao wakaendeleza kile ambacho nilianzisha. Lakini kwa kazi ingekuwa ngumu, kwa sababu mtoto wangu ilibidi asome kama mimi, afike kiwango kile, na tunavyoenda kule mbele kazi zinazidi kuwa chache sana, zinazidi kuwa zinapungua. Kwa hiyo siwezi kumgarantii mwanangu kama nikishamsomesha leo atakuwa na uhakika wa kupata kazi kama nilopata mie. Kwa hiyo badala yake naamua kwenda mapema kumwandalia mazingira ambapo baada yeye kutoka kule akiwa tayari amejitambua aingie katika shule ambazo nimezianzisha mimi. Nafikiri familia nyingi sana ambazo zimeweza kufaulu au familia bora tunasema ni zile ambazo zilianza kuandaa mazingira ya watoto wao hata kabla hawajamaliza au hawajafika umri wa kujitegemea. Sasa rafiki yangu, na nadhani hiyo inakutosha kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata masomo ya namna hii, ushuhuda wangu kila siku, usikose kusubscribe kama nilivyokuambia. Please comment chini ya video hii. Unaweza pia ukauliza swali na nami sitosita kukujibu mara moja, kwa sababu naamini kwa pamoja tunaweza jadili na kuangalia, kufungua na macho tu. Hii ni kwa nia mzuri tu kabisa, si kwa ajili ya kumkosoa yeyote, lakini ni kufunguana fikra na kuwaza kwa mapana. Kama nilivyomuuliza rafiki yangu jioni moja hiyo na kumuuliza kwamba maisha tunaoishi ni ya muda, na hivyo inafaa kutengeneza streams nyingine za kipato, kutengeneza njia nyingine ya kipato. Fanya kazi sawa, lakini emfuga kuku, emuanzisha ekari moja ya shamba hapo, emlima miti wakati uko kazini, emfuga mbuzi pale. Kama wewe ni mwalimu, fuga mbuzi hata watatu wanne kwa kila mwezi, weka azima ya kufuga, kununua mbuzi mmoja na kufuga pale. Tengeneza kama wewe unafanya kazi, tengeneza kitu kingine ambacho kinakuingizia kipato nje ya kazi ile, hautojutia hata siku moja. Thanks for watching. Good morning.